Bokanya, mimi najaribu kutafakari sana kichwani mwangu kwa kile kitu kilichotokea kule sokoni. Hivi ulijuaje kama yule dada mfuko aliobeba haujatimia kilo 2? Maana macho yako kama na mzani.
Upepo unapovuma ndivyo neno litakavyosikika. Ukifika pale unapotamani, utagundua kuwa njia yako tayari imeshaandikwa. Ukitafsiri kila ishara kimya kimya, siri ni kwamba safari yako haijawahi kuwa ya kubahatisha.
Bokanya, kwa kusema kweli hapo umeniacha kabisa.
Sikukuacha, bali nilikuwa nawe tangu mwanzo na nikakuongoza kwa njia usiyoiona. Minong'ono uliokuwa ukisikia kichwani kwako ilikuwa ni sauti yangu. Usishtuke, kwa sababu hatima yetu wote tayari imeandikwa.
Bokanya, mimi niseme tu ni mwanafalsafa mkubwa na mtabiri hodari kabisa, lakini acha tu nikubali umeweza kuniachia maswali makubwa sana kichwani mwangu ambayo hayana majibu.
Jua.
Joto kali hatari. Ah, shosti yangu umeadimika.
Yaani wewe acha tu majukumu ndugu yangu, najikuta nakuwa busy kweli na biashara.
Pole shoga yangu. Hata hivyo anakupita mengi sasa hapa mtaani.
Mambo gani tena?
Jana tu shoga yangu nimetoka kuota ndoto hiyo, najikuta tu kila mtu namhadisia na sijui ina maana gani.
Ndoto gani hiyo ambayo umeota?
Nimeota nilikuwa naitwa, nikaa naifuata ile sauti mpaka ilipo, nikazunguka nyuma ya nyumba, nikakutana na mtu akawa ananiambia kwamba kwenye mji wetu tuna ugeni, na ugeni endapo tutaupokea vizuri basi tutapata neema, na endapo ugeni tukaukaribisha vibaya kwenye mji wetu basi ni laana kubwa sana itatokea kwenye mji wetu. Kwa hiyo ndo hii hapo ndoto yenyewe, hata sielewi ina maana gani.
Na huyo mtu uliomuota labda anaonekanaje?
Ah, yule mtu kuonekana kwake sikubahatika kuona sura yake, lakini pia alikuwa amevalia mavazi meupe tu.
Huenda ikawa ni kweli,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu jana nilipokuwa kazini kuna kibabu kilikuja na kilikuwa kimevaa mavazi ya kale, lakini pia alikuja na mteja ambaye nimetoka kumuuzia mchele muda si mrefu, wakawa wameongozana mpaka wamefika pale. Mimi nikajua labda na yeye anahitaji mchele, lakini kumbe hata haikuwa mchele, ilikuwa tu ni geresha, alikuwa anataka kuniumbua.
Kukumbua ikawaje?
Alichokifanya sasa, ule mchele aliokuwa nampimia ambao ulikuwa kwenye mizani akautoa. Baada ya kuutoa akachukua mchele wa yule dada ambao nishampimia akaweka kwenye mizani. Baada ya kuweka kwenye mizani zikaonekana kilo nilizozipima mimi hazijatimia. Akadai kwamba pale hamna nini uadilifu. Mimi sikutaka kuamini kwa sababu mteja nimeshampimia mchele alafu ameshaondoka alafu unarudi umepungua. Mimi ikawa ngumu kuamini, ikabidi nikatae. Nikamwambia mimi naamini vipi pengine mchele mmepunguza huko mlipoenda? Hey. Alichokifanya sasa, akachukua ule mchele niliotoka kumpimia yeye muda huo huo, alivyoweka kwenye mizani shogangu, haujatimia tena. Basi akasema kwamba rekebisha mizani yako, mizani ni mbovu. Mimi nikamwambia sawa, lakini kwa namna nilivyomwangalia anaonekana ni sio mtu wa kawaida. Huenda ndio huyo mgeni unayemzungumzia.
Aha. Inawezekana ikawa kweli akawa ni yeye, lakini sijui, ngoja tuone itakavyokuwa.
Unajua maelezo unayonipa afu na kile nilichokiona mimi naona kama vina uhusiano.
Vipi na yeye umekuja kusuka au?
Umekuja kusuka wapi? Mimi nilikuwa napita tu, nilikuwa nakuja kusalimia, sijakuona muda mrefu.
Haya, nashukuru shoga yangu, tukumbukane.
Haya, mimi nikuache basi.
Umsalimie na shemeji huko nyumbani.
Haya, hamna shida.
Haya.
Hebu subiri. Pale ndio huwa unanunua vitafunio vyako.
Ndiyo Bokanya. Umepapenda eh?
Hebu tusitishe hili zoezi, tukaangalie kwengine.
Kwa sababu gani tena Bokanya? Na tutanunua wapi? Muda umeenda huu. Twende tukanunue.
Macho yangu yanaona zaidi ya ndege tai awapo angani na kumtazama kifaranga. Samundu, ninaona usichokiona.
Ah, mimi naona unanichanganya tu Bokanya. Wewe unaona nini kwani?
Tazama. Usionyeshe hali ya taharuki, usishtuke.
Ah, huyu mama mbaya sana huyu. Yaani mimi kila siku nasifia miogo yake mitamu, kumbe anatuuzia uchawi. Ah, Bokanya. Twende tukamwambie basi.
Hebu tuondoke. Tuondoke.
Sasa mbona ameshajiandaa kutoka mwanangu? Basi hao wateja wako wakishaisha tu ujue zamu yangu inafika, nakuja hapo muda sio mrefu. Haya poa.
Kumbe bado hujaondoka tu mume wangu.
Ah, huyu mwenyewe kinyozi mwenyewe uko busy anakwambia ana wateja kibao hapa. Na ili jua naweza nikajipeleka nikajikuta najichosha tu njiani.
Ni kweli jua nalo ni kali.
Ila mume wangu, unajua kazini hii wiki imekuwa ni wiki ya matukio sana.
Kwa nini?
Jana nikiwa kazini kuna mzee alikuja. Na jinsi anavyoonekana, yaani amevalia mavazi ya zamani sana. Lakini cha kushangaza, aliongozana na mteja ambaye mimi nilikuwa nimeshamuuzia mchele. Na alipofika pale, na yeye alihitaji nipimie mchele kilo 2. Basi mimi nikafanya hivyo. Lakini yule mchele kabla sijautia kwenye mfuko akawa amenizuia. Na baada ya kunizuia, akabadilisha jiwe kwenye mizani. Akaliweka upande wa mzigo. Na alipofanya hivyo, akachukua mzigo wa yule dada. Ule mchele alikuwa nimempimia yule dada. Alipouchukua, akaweka tena huko kwenye upande wa mzigo.
Kaje?
Ikawaje sasa? Ndio nikawa nimeshaumbuka. Maana alipopima mchele wa yule dada, kilo zikaonekana ni pungufu. Na hata nilipojaribu kujitetea kuwa labda huenda huko alipoenda wamepunguza, akaona isiwe shida. Akachukua ule mchele ambao nimempimia yeye muda huo huo, na baada ya kuweka tena kwenye mizani, bado kilo zikawa ni pungufu.
Lakini mke wangu nilisha kuonya hilo swala. Ina maana bado hujaacha tu kuchezea mizani.
Na achaje sasa mume wangu? Na wakati hapo mimi ndo ndipo ninapopatia faida zangu.
Hilo ndo kosa mke wangu. Yaani haitakiwi uangalie tu faida yako. Inatakiwa uangalie na hasara zake pia. Sijui umenielewa? Ona sasa umeumbuka leo. Ehe, na huyo mzee amevaa kanzu, kofia hivi na koti la manyoya. Ana fimbo.
Ndiyo.
Ndio yeye.
Kwani unamfahamu?
Mzee mchawi. Naona umevuka mipaka sasa. Kutoka polini mpaka kwenye jamii yetu.
Hapana, huyo sio mchawi. Hizo ni fikra zako tu. Huyo mzee yuko poa tu.
Tulia. Tena kausha. Wewe mzee. Yaani ile siku siwezi kusahau ulotupolomosha kule kwenye mapoli. Tumeumia umia bila sababu yoyote. Hivi nataka nijue kinachokupa kiburi wewe ni nini? Ni huo uchawi wako?
Ndiyo sifahamu kila kitu, lakini naona ishara mbaya mbeleni. Utaenda kupoteza kiungo muhimu siku za usoni.
Unasemaje? Yaani bado unanitisha tu.
Wewe Mustafa, hebu acha bangi zako, mwachie. Vipi Bokanya, upo poa? Ondoke.
Kwa hiyo fala bado unamtetea au sio? Sema sio kesi. Mimi nitajua nitampatia wapi huyo.
Wewe Bokanya. Samahani, naomba unisubiri hapo mara moja. Kuna kitu nataka kufanya humo ndani.
Sawa.
Samahani lakini.